Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Niseme nini? Niseme nini? Siwezi kueleza. Baba nina kushukuru. Umefanya mengi, umefanya
Umefanya mengi siwezi kueleza.
Baba nina
Baba nina kushukuru.
nikulipe nini?
Nikulipe nini kwa yote umetenda?
Kwa yote Baba nina
Baba nina kushukuru.
niseme nini?
Niseme nini?
Siwezi.
Siwezi kueleza.
Baba nina
Baba nina kushukuru.
umefanya mengi, siwezi.
Umefanya mengi siwezi kueleza.
Baba nina kushukuru.
Baba nina kushukuru.
Yesu wangu, nikulipe nini kwa yote?
Nikulipe nini kwa yote umetenda?
Baba nina kushukuru.
Baba nina kushukuru.
Hebu tumwambie baraka, sema baraka,
Baraka zako hazihesabiki,
wema wako,
wema wako hauzoeleki.
umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Baba nina kushukuru.
Baba nina kushukuru.
Sema tena baraka
Baraka zako hazihesabiki,
zako hazihesabiki, uwe wema, wema wako.
wema wako hauzoeleki.
Mwambie umefanya hili, umefanya lile, umenipa Baba nina,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba nina kushukuru.
oh Baba nina, Baba nina,
Baba nina kushukuru.
oh Baba nina, ninakushukuru.
Baba nina kushukuru.
Umefufua na familia yangu Baba, kushukuru.
Baba nina kushukuru.
Oh Baba nina, Baba nina kushukuru.
Baba nina kushukuru.
Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Amen. Tukae kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba zetu wa kiroho, wachungaji na wake zao, kwa neema hii kubwa ambayo mmeshirikiana na ndugu yetu Kiziga kuhakikisha kongamano hili la 10 linafanikiwa na kusimama kwa uwezo wa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tangazo la pili ni homework. Sema homework. Hakuna mwalimu hana homework. Mwalimu lazima awe na homework ili nihakikishe huyu mwanafunzi wakati huko darasani alikuwa anasikiliza kwa makini au la. Ni homework. Kabla ya neno natoa homework. Amen, amen. Homework hii ya maombi itaanza kesho. Maombi ya siku 21 bila kunyamaza. Homework, maombi siku 21 bila kunyamaza. Unaombea nini? Somo la semina ambalo Mungu ameliachilia kwenye kongamano la 10. Utakuwa unaomba kwa kusoma notes zako. Ili kupata matokeo mazuri panahitaji muda kidogo wa kushughulika. Hivi tunaelewana?
Haleluya, haleluya. Kuna tofauti ya mtu anayeomba dakika 10 na mtu anayeomba masaa mawili matatu. Hatuwezi kufanana kwenye kujibiwa hata kidogo. Hatuwezi kufanana kwenye matokeo. Kwa hiyo weka ratiba yako vizuri, na nilikwambia kuomba ni kazi. Kuomba ni nini? Unaacha kazi, unafanya kazi. Kazi za mama haziishi. Unaacha kwanza, unapiga kazi. Ili miungu hii ambayo Mungu ameachilia kwetu tuweze kushughulika nayo, tushughulike kweli kweli. Amen. Haleluya, haleluya. Maombi hayatoshi, tunatakiwa kuongeza muda zaidi wa kuomba. Na katika hizo siku tenga muda, nilikwambia tenga muda kabla ya kula chakula cha jioni, pita kwenye maombi ya vita, soma notes zako, ng'ang'ana na kipande hiki tu kwanza mpaka uone unatoka. Hata wale ambao tayari wameshatoka na wameshaanza kuona matokeo, tamani kuona matokeo makubwa zaidi. Amen, amen, amen. Miungu ina kona nyingi, lakini nenda hivyo hivyo kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anakuwezesha. Kwa nini hatuli chakula kabla ya maombi? Tunakwepa usingizi. Ukila chakula utasinzia. Kwa hiyo tunakwepa usingizi. Kwa hiyo kabla ya chakula cha jioni, ingieni kwenye maombi ya vita ya kushughulika kama ambavyo Roho Mtakatifu ametupeleka kwa sehemu tangu tumeanza na leo tunamalizia. Jina la Bwana libarikiwe sana. At least mvuke masaa matatu at least kabla hujalala. Alafu amka, weka alamu ya saa 9. Ukiamka imba kidogo. Anzisha maombi ya vita. Soma tulichoandika. Mistari nimekupa mingi na Mungu atafanya zaidi ya tunavyoomba, atafanya zaidi ya hapa. Amen, amen. Tenga muda tena mchana, rudia tena maombi. Kwa tukienda hivyo mfululizo wa siku 21, kuna matokeo makubwa sana sana. Usiweke kituo njiani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna notes nyingi sana za semina tumefungia ndani, lakini practical ni kidogo. Practical inapokuwa kidogo, matokeo ni madogo. Hali za watu tunazidi kuwaona ziko hivyo hivyo. Hata daktari akikupa dawa usipokunywa basi hatuna wa kumlaumu. Usimlaumu mtu, wewe inabidi urudi kunywa dozi, urudi kula dawa, unywe dawa utapona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nilikuwa naongea na Mr. Kiziga, akaniambia kila Alhamisi, si ndio baba? Kila Alhamisi tunakutana wapi? Usharika wa Sanya Juu, si ndio? Amen. Kila Alhamisi kuanzia saa 9 mchana. Niwaombe katika jina la Yesu. Amen. Atasimamia hili zoezi la siku 21. Lakini wewe utakuwa unakwenda pale siku ya Alhamisi. Siku zingine unaomba mwenyewe nyumbani. Alhamisi tunakutana wote pamoja. Tunaelewana, tunaelewana. Saa usiyojua mtatokea, maana mwalimu lazima ahakikishe watu wanafanya homework. Nitapita njia hii naenda kuhubiri na manga. Kwa nitawahi siku 2 kabla. Kuna siku utanikuta kule kanisani. Kuna siku utanikuta. Kwa wewe kazania tu kuja kila Alhamisi. Tunaelewana? Tunaelewana? Napita nikiwa naenda tunapiga kazi. Nikiwa narudi napita tena tunapiga kazi. Sema kitaeleweka hapa. Kazana kwenda siku hizo. Baba atasimamia, zoezi litaenda vizuri, mistari tumewapa ya kutosha, notes umeandika za kutosha, tutapita humo humo mpaka tuone. Hata kama Mungu atafungua yote, dai makubwa zaidi. Ukisimamisha gorofa la kwanza, dai gorofa la pili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaona watu wakivuka na Mungu akiwatetea na kuwapigania sana kwa viwango vikubwa. Amen, amen, amen. Tulipewa bahasha kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Niletewe box la maombi hapa pia. Ndio maana nimesema siku 21 zitaendelea. Zinaanza kesho. Tukikutana Alhamisi itakuwa ni siku yako ya 4. Tunaelewana? Msiache kuja. Ukiwa peke yako sio rahisi sana kusukuma, lakini unapokuwa na viongozi wa kiroho ni rahisi wewe kusukuma. Na siku ya 21 itatolewa sadaka ya shukrani.
ya kumshukuru Mungu kwa mambo aliyoyatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inua sadaka niombe ukiwa umekaa. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja kwako kwa shukrani nyingi. Unabaki kuwa Mungu hata kama hujajibu vile ambavyo tumeomba. Upendo wako kwetu haupungui na upendo wetu wa kukupenda wewe hauondoki. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, e Bwana, kwa watu hawa na maisha yao. Kusudi lako likazaliwe na mpango wa adui uvunjike. Pokea sadaka yetu na ibada. Soma e Bwana mioyo yetu na hali zetu, ukatutetee na kutupigania. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Basi tutatoa sadaka, tuanzie kule nyuma, ila kama kuna mtu mwingine anataka kushuhudia basi tutampa mic tukiwa tunatoa sadaka. Unaposhuhudia unamsaidia na mwingine. Kwa wewe amini, kama Mungu amehukumu miungu mtu aliyepotea akapatikana, hivyo hivyo na miungu ikihukumiwa na magonjwa ya urithi yanaondoka, na laana ya urithi inaondoka, na tabia yoyote ya urithi wa miungu inaondoka. Haja ya moyo wako ijulikane na Bwana. Karibu tuokoe muda, tuanzie kule nyuma tafadhali.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, ni
Ongeza spidi kidogo kwa sababu ya muda wangu.
maalum, we ni mwaminifu. Nina historia zaidi ya moja, we ni chemi chemi yao.
Kama unataka kushuhudia songa hapa mbele.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina historia maalumu, we ni mwaminifu. Nina historia, oh, we ni chemi chemi. Si mara ya kwanza, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda
Haleluya. Ana ushuhuda baba. Baba ana ushuhuda. Mpeni maiki. Kama kuna mwingine, endelea kuimba.
Oh.
Ushuhuda, mpeni maiki.
Bwana Yesu.
Ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yesu amefanya mambo makubwa. Lakini umegundua nini? Mungu amejibu haja ya moyo ya kila mtu bila kuitwa mbele, bila kuwekewa mikono. Ningekuanzishia ya mikono wote mngekimbilia kwenye mikono. Sasa imani iko kwako. Kama Mungu anaweza akaondoa tu uvimbe hivyo hivyo, anaondoa na mengine. Haleluya, haleluya. Inatosha. Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki sana, na miungu isiwainukie kwa jina la Yesu. Haleluya. Nina haja nawe kila asa, hawezi wezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu
Yesu nakuhitaji
oh,
vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
nakujia Yesu, Yesu, asante sana. Narudi kwako kwa shukrani nyingi kwa siku zote 8 ambazo tumekuwa chini yako katika uwepo wa damu ya Yesu Kristo, ndani ya neema iliyobebwa katika damu ya Yesu. Unastahili kutukuzwa, kupewa sifa na heshima kwa matendo makubwa ambayo umeyatenda na utaendelea kuyatenda. Walioshuhudia na ambao hawajashuhudia, Yesu wangu uinuliwe, Yesu wangu utukuzwe na upewe sifa. Mbingu zijae utukufu wako na sifa yako. Hakuna mwanadamu atakayechukua sehemu ya utukufu wako. Ni wewe tu, e Bwana. Tunakuinua wewe, sisi tunashuka. Wewe ujulikane zaidi na jina lako litajwe. Majina yetu yawe machache midomoni mwao, lakini jina la Yesu, damu ya Yesu na matendo makuu yasikike, e Bwana, kwa heshima ya jina lako mwenyewe. Asante kwa ajili ya nguvu na uweza wa damu ya Yesu ambao umetufunika mahali hapa tena, kwa ajili ya neno fupi na maombi ya muda mrefu, kwa damu ya Yesu. Lakini pia Jehova, ninaweka wakfu siku 21 za maombi, mioyo yao, nafsi zao, fahamu zao na akili zao kwenye madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Neema ya kuomba iwe juu yao na ndani yao. Roho Mtakatifu, usimpite kila mmoja, wahimize kwa juhudi kubwa kuamka kuomba, kutenga muda wa maombi, kufika Alhamisi kuomba kwa pamoja, kwa umoja ambao wewe unauhitaji, usio na dini katikati yetu. Heshima ni yako na nguvu na utukufu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tukae. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, semina yetu ilikuwa na somo linasema kuzungumza au kuongea kwa mamlaka niliyopewa au uliopewa ndani yake Kristo katika ulimwengu wa roho juu ya madhabahu za miungu mbalimbali zilizowekwa, zilizoinuliwa, zilizosimamishwa kwenye maisha yetu. Na lengo kubwa la ulimwengu wa roho wa giza, kwa nini unatuinulia hizo madhabahu za miungu na miungu yenyewe? Ili kutuzuia, kutukwamisha, kutuchelewesha, kutupinga na kutushikilia tusiweze kufika kwenye viwango vipya, hatua mpya, majira mapya, historia mpya iandikwe kwenye ardhi za familia na maisha yetu. Sema amen. Haleluya. Mazuio yake ni mengi, mapingamizi ni mengi, lakini Mungu ni mwaminifu. Akiwa anaishughulikia, lile zuio linaondoka, yale mapingamizi yanaondoka, yale machelewesho yanaondoka, ule ukuta unadondoka mbele yako, ile mipaka inafunguka ambayo walikuwa wamekufungia, wamekucholea hapo ya kwamba utakuwa wa hapa hapa tu. Kwa jina la Yesu huo mpaka unavunjika. Na wana wa Israeli walianza safari yao kwenda kwenye ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia, na ya kwako itatimia. Sitaweza kuongea kila kitu. Kwa wale ambao mmeandika kupata flash, mtapata flash zenu, na ile ya mauti na ardhi pia ipo, si ndio? Ni muhimu sana ukiwa nayo ili kusaidie kuwa unaomba zaidi na zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Leo mahali tunakoelekea kwa kifupi sana ili niingie kwenye maombi. Andika jambo la kwanza. Mungu mwenyewe alishuka akahukumu miungu na kupigana vita. Hiyo ndio lugha ninayokuongezea. Mungu mwenyewe alishuka akahukumu miungu na kupigana vita. Alishuka akahukumu miungu na kupigana vita. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 19. Ufunuo sura ile ya 11 na ule mstari wa 19. Kabla hatujasoma hicho kitabu cha Ufunuo, ndio maana lazima tuombe sana. Kama ugonjwa uliopo wowote kwa mtu, kwa mfano, na chanzo chake ni madhabahu za miungu fulani, iwe ya familia au migeni au ya uganga au ya uchawi. Huo ugonjwa ukishasukumwa ndani ya mtu, na huwa wanapatia uhalali kupitia dhambi unayoitenda.
Maovu, urithi kwenye malango ya familia, wanapatia walali hapo. Huo ugonjwa una uwezo wa kunywa dawa Januari, Disemba, mwaka kwa mwaka, hauondokaji, kwa sababu chanzo chake ni ibada na madhabahu za miungu zimeshikilia, isipokuwa tu watakufilisi. Watakufilisi kweli. Na wengine kabla hatujafilisika huwa wanakufa. Miungu inaweza uua watu kabisa, ina hasira kubwa sana, haitupendi kwa sababu tumelibeba jina la Bwana. Kwa hiyo kuna maradhi yako kwa watu yanasukumwaga na madhabahu za miungu fulani fulani. Uwe unakazana sana, pamoja na dawa, ongeza muda wa kuomba. Naongea na mtu hapa, usipuuzie makusanyiko ya maombi, ndiko uponyaji wako uliko. Baba yetu, Baba Kiziga na mama wapo, haleluya. Waende, tunaona hapa walimchukua akaenda hospitalini kuombea mgonjwa, mgonjwa akainuka akaruhusiwa akarudi nyumbani. Kwa neema ya Mungu iko kwao, sema amen. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende sasa kwenye kitabu cha Ufunuo 11 ule mstari wa 19. No. Ngoja nihakikishe. Kitabu cha Ufunuo. Jizoeze sana kuomba bila kukata tamaa. Haleluya. Samahani. Ufunuo 19 mstari wa 11. Haya, tusome kanisa. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Haleluya, haleluya. Akiwa anahukumu, hapo hapo huwa anafanya vita, hapo hapo anapigana hiyo vita, hata kama hautaiongea, ila ukimwambia Baba hukumu na kupigana na kufanya vita yoyote iliyopo, anaingilia kati, anahukumu, anafanya vita, anapigana vita. Miungu huwa inakuja na vita nyingi. Walipochagua miungu pakawa na vita malangoni. Mwe mnamwambia Baba usikomee kuhukumu tu, anahukumu na kufanya vita. Lakini kilichopo sasa kwa yule anayeomba, mbingu za lile eneo huwa zimefunguka. Halo, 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 halo. Kwa mfano tuko hapa, si ndio? Wakati anahukumu tayari mbingu za mali hapa zilikuwa zimeshafunguka, na mbingu zako zilikuwa zimeshafunguka. Kama anahukumu miungu kwenye ardhi ya familia, mbingu za ardhi ya familia zinafunguka, ili Mungu aweze sasa kuachilia majira mapya kwa watu wake. Sema amen. Atahukumu na kufanya vita. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 12 mstari wa 23. Atahukumu na kufanya vita. Atahukumu na kufanya vita. Unapoweka maombi ya mkakati, omba kwa kusoma, lakini weka bidii kubwa. Kuomba ni kazi, acha kazi, fanya kazi. Na heshimu sana ndani mwako muda wako wa maombi. Ni muda muhimu sana, Mungu anautamani na anaukubali sana. Kama vile ambavyo daktari huwa anamwandaa mgonjwa, kesho tutakuingiza kwenye operation, wanakufanyia maandalizi. Ni muda ambao Mungu anakusubiria uingie kuomba. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu hakuna vita mtu anayo haina watu. Vita yoyote ulionayo ina watu. Umeiona hujaiona, unaijua hujaijua, ina watu unaowajua usiowajua, wengine wako ndani, wengine wako nje. Na vita ya ndani ni mbaya zaidi, afadhali ya mbali. Usije ukapigana vita mwilini, nimekutoa mwilini, nenda rohoni zaidi. Amen, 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 amen. Kutoka 12 mstari wa 23 tusome. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapa atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Tumeona hapa kwamba alipoiona damu alipita, alishuka kutoka mbinguni akaja kwenye ardhi ya Misri, akawapiga Wamisri wakati anapita. Kumbuka Wamisri ndio waliokuwa wanawatesa wana wa Israeli. Naongea na mtu hapa, akiwa anashuka kuhukumu miungu, atampiga mtesi wako, atapiga maadui, lakini pia atazuia wasiendelee kukufanyia uharibifu tena, wasiendelee kukutesa tena, wasiendelee kufanya hiyo vita tena. Atazuia. Biblia inasema wala hatamwacha mwenye kuharibu aendelee kuingia nyumbani mwenu kuwatesa na kuwapiga ninyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa si tu atahukumu miungu, atapigana na kuwekea hilo lugha, atapigana na wachawi, atapigana na waganga, atapigana na washirikina, atapigana na watesi, atapigana na maadui. Mwe mnawajua hamwajui, atafanya vita, atamaliza vita, ataangusha vita, atakomesha vita, atazuia wasiendelee tena na hiyo vita kwenye maisha yako. Lakini pia hao watakaokuwa wanawapiga, Bwana aliwaambia wana wa Israeli, hao wa Misri mnaowaona, hao wa Misri mnaowaona, hao wachawi mnaowaona, washirikina mnaowaona, watesi mnaowaona, wataabishaji mnaowaona, wakuchukiao mnaowaona, hatutawaona tena. Na wakiinuka, bahari imeandaliwa kwa ajili yao, itafunguka, itawameza. Mungu akiwa na hukumu sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Usiache kuja Alhamisi, tuna maombi ya siku 21. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Kutoka 14 mstari wa 18. Hata magonjwa hamtayaona. Vita yoyote iliyoinuliwa na miungu hautaiona. Mungu atukuzwe. Kutoka 14 mstari wa 18, ndio. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tusome wote. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Sema amen. Mungu akiwa na hukumu watajua. Watajua, hakuna namna wasijue. Mimi napenda hili tangazo. Hili ni tangazo la Bwana juu ya adui yako. Atajua ni Mungu amehukumu. Atajua ni Mungu amemshughulikia. Atajua ni Mungu amempiga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeremia 46. Mungu alihukumu na kufanya vita. Yeremia 46 mstari wa 25. Yeremia 46 mstari wa 25. Tusome. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tazama, nitamwadhibu Amoni na Farao na Misri pamoja na miungu yake na wafalme wake, naam Farao na hao wanaomtumainia. Sema amen. Sema amen. Bwana akasema atamwadhibu Farao, ataiadhibu Misri na miungu yake na wafalme wake na hao wanaotumika pamoja na Farao. Hivi tunaelewana sawa sawa? Haleluya, haleluya. Kama kwenye familia tuna watu wana miungu, ujue Mungu hata nyamaza wala hatatulia. Maana vita kubwa ya miungu ni kutuzuia kuinuka kwenda kiwango kingine, kwenda majira mengine, na unaweza ukakwama na kushikiliwa kwa muda mrefu sana. Haleluya. Mstari mwingine, Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 16. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 16. Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 16. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Akiwa ana hukumu huwa anajidhihirisha. Kujidhihirisha maana yake ni kuonekana waziwazi, kujulikana waziwazi. Amen, amen, amen. Wazi wazi kabisa. Bwana anajidhihirisha, Anaonekana wazi wazi, wazi wazi. Katika ulimwengu wa roho wewe unaweza usione, lakini adui huwa anaona. Tunaelewana, tunaelewana. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Kama kuna miungu inazuia uamsho, kwa mfano, Mungu akishuka ataishughulikia na uamsho utazaliwa, atajidhihirisha na atajulikana yeye ni Mungu, lakini atawaadhibu wa Misri na Farao na wanaotumika pamoja na Farao. Vita huwa ina masaidiano. Ukizubaa vita inaua. Nani alikuambia kwenye vita hamna mauti? Silaha za vita kuna wakati zinapenya. Kuna wakati zikipenya watu wanaweza wakafa. Si umuwahi mapema. Sasa tumeshachokonoa pakubwa, hatunyamazi siku 21. Aongee asiongee tunapiga tu. Anyamaze asinyamaze tunapiga tu. Mpaka tuone zile ndoto njema, maono ndani mwenu yanazaliwa na kuchipua, lakini pia uishi ile ndoto ambayo Mungu amekupa itimie kwako. Kuona ni baraka kubwa. Halo, halo, halo. Haleluya. Sema hapa kazi tu kwa damu ya Yesu. Kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Utaona lugha nyingine za kibibilia hapa. Tusome tafadhali. Bwana ni Mungu mwenye wivu. Rudia tena. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipizia kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipizia kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Umeona ya kwamba haishii kuhukumu tu, hasira yake inainuka, ghadhabu yake inainuka, wivu wake unainuka, kisasi chake kinainuka. Haleluya, haleluya. Haezi baki salama. Omba kama kidonge cha daktari, asubuhi, mchana, jioni. Kama kuna mahali unahitaji kuwekeza sana ni kwenye maombi ya vita. Huwezi kuiondoa vita bila maombi ya vita. Fuatiliaga hata majeshi yanayopigana huko duniani. Vita ikitokea, vita nchi fulani na nchi fulani, ni majeshi ya vita yana silaha ya vita yako kazini. Tunaelewana, tunaelewana. Adui anapokuinulia vita, na yeye ana wanajeshi wake. Na wewe inuka na majeshi ya Bwana na neno. Umeshalala sana, utalala sana kaburini wewe. Unalala sana, una shilingi ngapi benki? Una hela ngapi mfukoni? Ukipaangalia mahali unaendaga kulala, unapaelewa? Mmoja alikuwa ananiambia amekuta watu wamekaa kikao wanaulizana, mama mwenzangu, hivi umeyatoa makorokoro? Akamwambia siku hiyo hiyo sikulala. Nilienda nikayatoa makorokoro yote huko. Fikiria wewe, eti wazazi wanasema nini baba hiki? Kumbukumbu ya madaftari ya watoto wao. Akasema sasa watoto walishaoa, walishaolewa na wao wana watoto na watoto wana madaftari. Matokeo yake umeweka humu ndani wanazalia mende, wanajificha panya. Miungu inapenda makorokoro. Na watu kwenye familia wanaozaliwa kwenye miungu na wao wanazaliwa wanapenda makorokoro. Mama kila siku anaosha sufuria zilizotoboka anaanika hapa. Ziache ni zangu za nini? Haya, nimesema mstari gani? Sijatoa, si ndio? Na huu mtu umemaliza. Naenda mstari huu wa mwisho, kitabu cha Daniel. Yes. Daniel sura ile ya 7. Miungu inapenda makorokoro. Sikae na makorokoro. Gawa nguo, bakiza chache. Lala pazuri, kaa pazuri kwa kiwango chako. Ukienda kulala ndani, ujisikie hujalala store. Sasa mtu anapolala, unajua watu unajuaje? Mnaitwa kumwombea mgonjwa yuko mahututi. Unauliza chumbani ni wapi? Ni hapa. Yumo humu yeye. Chumba au store? Hii mnatutia aibu kubwa sana. Sana, sana. Tia aibu kubwa. Mimi nasikitika sana. Sijui tatizo la watu nini, lakini mimi najua shida ni miungu. Yaani kafungasha vitu humo ndani.
Mpaka hapumui. Unajua magonjwa mengine ni vumbi. Mwambie jirani yako ujirekebishe sana. Usilale store. Lala chumbani pazuri, pawe na hewa pasafi. Kama una stendi ya viatu si uchonge ya miti, unagonga tu miti hivi unaweka stendi ya viatu. Sasa kila kitu hii maisha gani haya? Na nimekuambia hivi, mambo mazuri nenda nayo polepole, sawa sawa na bajeti yako, si ndio? Leo unaanzia hapa, naweka tiles hapa, boxi zake ngapi? Unaenda kidogo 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 mpaka unamaliza sebuleni, unamaliza tiles za chooni, unamaliza tiles za chumbani, unamaliza za koridoni, unamaliza kidogo kidogo, lakini jiwekee kabisa malengo kwamba nyumbani kwangu patakuwa pazuri. Kama naweza kuweka vocha, naweza kununua box moja la tiles. Mkipatwa na mambo ya huzuni ndio huwa tunajua hivi hawa watu kweli. Alafu unajiuliza Dar es Salaam hii au anaishi wapi huyu mtu? Si nimekupa mstari mwingine, nimekupa Daniel sura ile ya 7 mstari wa 26 kwenda wa 28. Kama Mungu wetu anapokea sifa na utukufu, na watu wakija nyumbani kwako, Mungu wako apokee sifa na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Danieli 7 mstari wa 26 mpaka wa 28a. Mungu wakati anahukumu miungu, mambo mengi huwa yanafanyika. Hii mistari itakusaidia. Haya, tusome. Lakini hukumu itawekwa. Rudia tena. Lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata. Weka pause kidogo. Umewahi kuona kwamba sasa miungu itakapohukumiwa, kwa mfano ni ya mganga, ni ya mchawi, ni ya mshirikina, ametesa jambo fulani, hukumu inapowekwa juu yake, Biblia inasema hukumu inawekwa la kwanza, nao wanamuondolea mamlaka yake, sema amen. Kuipoteza na kuiangamiza milele, sema milele. Haya, twende mstari unaofuata. Soma, soma, soma. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Sema amen. Mstari wa 28. Huu ndio mwisho wa jambo lile. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo hukumu inapopita kuna jambo linafika mwisho. Jambo linafika mwisho sana, lakini hukumu ikishawekwa, haleluya, huo ndio mwisho wa jambo hilo, mwisho wa vita hii, mwisho wa mateso haya, mwisho wa ugonjwa huu, mwisho wa hili jambo hapa. Zuio ni nini hapa? Lazima utajiongeza sana ukifika hapo mwisho kuongea. Mwe mnaongea nini kinafika mwisho? Mungu alifunga ukurasa wana wa Israeli, akafungua ukurasa mpya. Wakaanza safari yao na wakafika walikofika. Mungu aliwakusudia pamoja na vita ya njiani, lakini walifika. Tutafika wote bila kufia njiani. Tusimame sasa. Niitiwe wale wa mama wa box la maombi. Simama. Simama, simama, simama. Nitaanzia kwenye ardhi ya familia. Mungu anisaidie niende mbio mbio sana. Leo sina haraka, tuvumiliane tu kiongozi wa mkutano huu, dakika ni chache mno. Naanzia kwenye ardhi ya familia, alafu nitakuja kwenye ardhi ya mahali unaishi. Kwenye ardhi ya mahali unaishi nitaongezea kwa sababu ya muda, na ardhi ya maeneo mbalimbali yaliyobeba uchumi wako. Tuko sawa? Haleluya, haleluya. Anza kuona miungu inahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wamama wa box la maombi wako wapi? Damu yako na sadaka nategemea, yote chini Yote yakiisha, oh, Mwokozi atanitosha. Damu yako yako na sadaka nategemea,
Nategemea daima,
yote chini,
yote chini ya kiisha Mwokozi
Mwokozi, oh, damu yako
na sadaka
nategemea,
nategemea daima,
yote chini ya kiisha
yote chini ya kiisha
Mwokozi, oh, kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba,
kwako Yesu ndiye mwamba ni salama,
oh, ndiye mwamba, ni salama, ni salama. Oh, kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba, ni salama, ni salama, ni salama. Oh, damu yako na sadaka nategemea, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Inua sauti yako tena. Damu yako na sadaka nategemea ya daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Inua mikono yako mwambie tena Bwana, oh, kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba, ni salama,
Kwako Yesu mama, ndiye mwamba, ni salama,
ndiye mwamba, ni salama, ni salama, ndiye
ndiye mwamba, ni salama, oh, ndiye mwamba, ni salama.
ni salama. Oh,
Kwenye toba ya muda mfupi kwa sababu ya time, ili tumuingize Mungu kazini atusaidie. Haleluya, haleluya. Sema, e Mungu uliye hai, samehe dhambi yangu inayoweza kuzuia we usijibu maombi yangu sasa. Samehe hiyo dhambi. Ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani upoteze uhalali, upoteze nguvu, madai na mashtaka juu ya maisha yangu. Samehe dhambi yangu ya mawazo, ya maneno, ya matendo. Nisamehe e Baba, damu yako initakase, inioshe, inisafishe, mbali na dhambi, mbali na maovu, mbali na hukumu na madai ya adui kwenye maisha yangu. Nafungua moyo wangu. Karibu e Bwana, shuka na uweza wako, shuka na nguvu zako ndani yangu sasa hivi. Roho Mtakatifu, nisaidie katika kuomba maombi haya ya imani kwenye ardhi ya ukoo, ya upande wa baba, ya upande wa mama. Neno lako linasema wewe ni msaada wangu, wewe ni nguvu zangu, sina msaada mwingine, ni wewe tu Yesu, na damu yako na jina lako na nguvu zako na uweza wako na kiti chako cha hukumu katika ulimwengu wa roho wa maombi haya na ardhi ya familia ya upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Samehe uovu wa ibada mbalimbali zote zilizowahi kufanyika, zilizowahi kuinuliwa kwenye ardhi ya ukoo, ardhi ya familia, ardhi ya boma, ardhi ya kabila la upande wa baba, la upande wa mama, kwa nyumba zote za watu, jamaa yote ya familia hii, ya baba yangu, ya mama yangu, kabila la baba, kabila la mama, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, mpaka leo hii kwenye maisha yangu. Samehe uovu wa ibada mbalimbali za miungu ya ukoo zilizoinuliwa, zilizofanyika, zilizotendeka kwenye ardhi ya familia, na ardhi ya familia ikatunza kumbukumbu za ibada, matambiko, mazindiko, sadaka zilizotolewa, walizowachinjia miungu ya kabila, miungu ya ukoo, miungu ya lile eneo. Samehe baba yangu, ili maisha yangu yaweze kuachiliwa. Nimeshikiliwa, nimefungwa, nimeshikiliwa kwa miaka mingi, inatosha. E Bwana, niko mbele zako, nasema imetosha. Sitakaa hapo kwa miaka mingi, sitazuilika tena, sitakwamishwa tena. Inatosha, inatosha, inatosha. Kwa damu ya Yesu, ulimwengu wa roho ya giza unatumia ardhi ya familia na miungu ya familia na ibada zote zilizotolewa, zilizoinuliwa, zilizofanyika kuyazuia maisha yangu, kama walivyozuilika wana wa Israeli kwenye ardhi ya Wamisri. E Baba, samehe, samehe, rehemu walioyafanya, walioyatenda, babu zangu wote walio hai, waliokufa, bibi zangu wote walio hai, waliokufa, baba wadogo, baba wakubwa, baba wadogo, baba wakubwa, wajomba, mashangazi wa ukoo wa baba, wa ukoo wa mama, ukarehemu jioni ya leo, ukasamehe jioni ya leo kwa damu yako ya thamani. Iruhusu damu yako tena jioni ya leo ikatakase ardhi ya familia, ya ukoo, ya kabila, ya upande wa baba, ya upande wa mama. Ardhi, sikia neno la Bwana. Damu ya Yesu tayari iko juu yako, tayari iko ndani yako, inatakasa, inasafisha, inafungua, inaondoa historia mbaya, kumbukumbu mbaya za madhabahu ya miungu na ibada zake na mazuio ya miungu Mapingamizi na machelewesho na ukuta na mipaka walioiweka kwenye ardhi ya familia kupitia ibada za miungu. Saa imefika, damu ya Yesu juu ya ardhi, ndani ya ardhi ya ukoo, ya familia, namuita Mungu ashuke na kupita kwenye ardhi yote ya malango ya familia, ya upande wa baba, ya upande wa mama, ashuke juu ya madhabahu za miungu yote, juu ya ibada za miungu yote, juu ya matambiko ya miungu yote, juu ya mazindiko ya miungu yote, juu ya taratibu zote za mila na desturi zilizofanyika kwa ajili yangu na ukoo, kwa ajili yangu na familia, kwa ajili yangu na wazazi, kwa ajili yangu na uzao wa kiume na wa kike, kwa ajili yangu na ardhi ya familia. Saa imefika. E Baba, wewe ni Mungu mkuu juu ya miungu yote ya familia, ya upande wa baba, ya upande wa mama. Na kuanzia leo, enyi miungu ya familia, ya upande wa baba, ya upande wa mama, ndani ya ukoo, ndani ya kabila, sikia neno la Bwana. Yeye Baba ni hakimu mkuu, amekalia kiti cha hukumu, anahukumu miungu, anapigana vita, anahukumu miungu, anapigana vita. Sasa hivi, leo leo, endelea, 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 endelea. Kwa dakika chache tulizo nazo, mwambie Baba, hukumu miungu na upigane vita na ufanye vita. Omba mpaka kule nyuma, omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Hilo si neno dogo. Yeye anahukumu na kupigana vita ya miungu yoyote. Walipoichagua vita, walipoichagua miungu, pakawa na vita kwenye malango yetu. Inahukumiwa miungu na Yesu anapigana hiyo vita. Yeye Mungu anapigana hiyo vita, na hasira yake inainuka, na ghadhabu yake inainuka, na wivu wake unainuka. Haitabaki na miliki, haitabaki na tawala kwenye ardhi ya familia, kwenye ardhi ya ukoo. Omba, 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 omba. Mwambie hukumu miungu, fanya vita. Hukumu miungu, fanya vita. Hukumu miungu, fanya vita. Nataka kusikia watu wanaomba. Hakikisha uondoki kwenye ardhi ya ukoo. Mwambie Baba, kuna madhabahu ihukumiwe, agano lake lihukumiwe, sadaka iliyotolewa ihukumiwe, maagano yaliyofanyika yahukumiwe, matambiko yaliyofanyika yahukumiwe. Pigana vita, hukumu na kufanya vita. Ndio, anasikia. Anasikia, si mmesikia shuhuda hapa? Anahukumu na kufanya vita. Na kufanya vita. Miungu inashughulikiwa. Hata kama kuna waganga kwenye huo ukoo, kuna washirikina kwenye huo ukoo, mwambie Baba, usinyamaze, usitulie. Ihukumiwe miungu yao. Fanya vita. Iharibiwe hiyo vita. Pigana vita. Pigana vita. Fanya vita. Toa hukumu. Jidhihirishe, he Bwana. Nisaidie upande wangu. Yatosha tulivyokwama. Si mimi tu na ndugu zangu, sio mimi tu na familia. Ile familia miungu iliwazuia kujenga, iliwazuia kuolewa, iliwazuia kusoma, iliwazuia mambo mengi. Walikuwa na vita kila kona, kila mtoto wa ile familia na waliooa kwenye ile familia. Lakini Baba ulisimama ukapigana ile vita, ukawasaidia, ukahukumu ile miungu, ukaiondoa kwenye ardhi ya kwao, wakajenga, wakastawi, kila mtu maeneo yake alikokuwa anaishi. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Ile familia niliingia walikwama kujenga kabisa. Lakini baada ya pale mji ulijengwa, na wao walijenga za kwao, na waume zao waliowaoa wakastawi. Omba, omba, omba. Hilo sio neno dogo ninalokupa. Anahukumu na kufanya vita. Tembea na hizo lugha. Anahukumu na kufanya vita.
Anatoa adhabu yake, hasira yake inainuka, wivu wa Bwana unainuka, kisasi chake kinainuka juu ya miungu na ibada zake, juu ya miungu na madhabahu yake, juu ya miungu na washirika wake, juu ya miungu na matambiko yake, juu ya miungu na mazindiko yake, juu ya miungu na mazuio yake, juu ya miungu na mapingamizi yake, juu ya miungu na vita yake ya aina mbalimbali. Anahukumu na kufanya vita, anamaliza hiyo vita, haitabaki, haitakaa, haitaendelea, haitainuka, haitakuandama, haitakushughulikia tena, hautalia tena, hautateseka tena. Na magonjwa ya urithi yanahukumiwa, laana ya urithi inahukumiwa, uhalali wa miungu unahukumiwa, kazi za miungu zinahukumiwa, tabia za miungu zinahukumiwa. Omba, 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 omba. Leo ni siku ya mwisho, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini na roho za miungu zinazotenda kazi pamoja kupitia madhabahu za miungu ya kifamilia, kwa damu ya Yesu tunakemea, tunazisemesha, toka kwenye ardhi ya familia. Ondoa mapepo, ondoa mapepo, ondoa nguvu za giza, roho za miungu, roho za miungu ya bibi, roho za miungu ya kichifu, roho za miungu ya kichawi, roho za miungu ya kimangi, toka kwenye ardhi ya familia, toka kwenye mashamba ya familia, toka kwa ndugu zote wa familia, toka, achia ardhi ya familia, toka, achia nyumba za familia, toka. Omba, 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 omba. Amrisha mapepo kuondoka, amrisha majini kuondoka, amrisha mashetani kuondoka kwenye hilo eneo, kwenye hiyo ardhi, kwenye nyumba zote za watu wote wa hiyo familia. Wamejenga, wamepanga. Iambie mapepo, roho za mizimu, roho za miungu zinazotufuatilia kutokea kwenye ardhi ya familia, madhabahu ya miungu ya familia, agano la miungu ya familia, toka! Umehukumiwa, hauna mamlaka tena, hauna nguvu tena, hauna uweza tena, hautakaa hapo. Saa yako ya kuondoka imefika, hautaishi hapo. Ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Rimashanta ikoroboshanda rabasaya rimanda rabasaka rimandoroposa rimanda rimanda rabasaya rimanda rabashanta rabasaya. E Baba, pigana vita. Mwambie pigana vita na mapepo, pigana vita na miungu, pigana vita, pigana, pigana. E Baba, wewe una hukumu na kupigana vita. Piga hayo mapepo, piga hayo majini, piga, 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 piga hiyo nguvu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo yanashughulikiwa. Tunaomba kwa imani, ndio maana tumesikia shuhuda nyingi. Yanashughulikiwa hayo mapepo, yanapigwa. Yeye Baba anatusaidia, anapigana vita upande wako, iliyotutesa familia nzima, ukoo mzima, mambo yanayojirudia rudia, tabia zinazojirudia rudia, kila roho na laana yake na pepo lake linashughulikiwa, linahukumiwa, linapigwa, linang'olewa, linaondolewa. Toka! Ondoka juu ya ardhi, ondoka juu ya kabila, ondoka juu ya ukoo, ondoka juu ya watu wa hiyo familia, toka! Omba, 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 omba. Miungu yote ina tabia ya kumiliki na kutawala. Iambie tayari imehukumiwa, tayari vita imefanyika, hamtamiliki na kutawala juu ya maisha yangu, juu ya ukoo, juu ya kabila, juu ya ardhi, juu ya kila kitu tulicho nacho, juu ya mifugo, juu ya mashamba, juu ya maisha yetu. Kuanzia leo Miungu imehukumiwa na kila kitu chake, hamtamiliki na kutawala. Iambie, isemeshe, hamtamiliki na kutawala kuanzia leo. Toka juu ya ardhi ya familia, toka juu ya mipaka ya familia, toka juu ya watu wote wa hii familia, toka juu ya hili kabila, toka juu ya mifugo, toka juu ya malengo na mipango waliojiwekea kwenye hiyo familia, toka. Omba, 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 omba. Toka juu ya wamama wote, toka juu ya wababa wote, toka juu ya vijana wote, toka juu ya babu yake, toka juu ya bibi yake, toka juu ya hiyo nyumba, toka juu ya makaburi ya familia, toka. Mwambie umehukumiwa, hautakaa hapa. Umehukumiwa, hautamiliki hapa. Umehukumiwa. Umiliki wenu umeondolewa, utawala wako umeondolewa, nguvu yako imeondolewa, kazi yako imeondolewa. Aina mbalimbali za mateso mlizotuwekea zimeondolewa leo kwenye ardhi na watu wake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hamtazuia tena familia hii kuinuka kwenda majira mapya. Hamtazuia tena kabila hili kuinuka kwenda hatua mpya. Hamtazuia tena ukoo huu kubadilishiwa majira yao. Hamtazuia ukoo huu kuinuka kwa ajili ya taarifa mpya, historia mpya. Kama walikuwa hawaolewi, wanaolewa. Walikuwa hawajengi, wanajenga. Walikuwa hawasomi, wanasoma. Palikuwa hakuna watumishi wa Mungu kwenye malango ya familia, wanainuka. Akina Danieli wa familia, akina Elia wa familia, akina Esta wa familia, hamtazuia, wanainuka leo leo, sasa hivi. Endelea, omba, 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 omba. Miungu ilikuwa inawazuia kuinuka. Sasa mnainuka na kujenga, mnainuka na kuingia kiwango kipya, majira mapya ya utajiri wa familia, utajiri wa ukoo, utajiri wa kabila ambao Yesu aliwaachilia. Yesu alipanga uwe ni wa kwenu, mtamiliki na kutawala malango ya uchumi wenu, malango ya baraka yenu kwa damu ya Yesu Kristo. Mliwazuia kuoa na kuolewa, wataolewa. Mlizuia asifunge ndoa ya Kikristo, atafunga ndoa ya Kikristo. Mlizuia asizae, atazaa. Atazaa. Tayari imehukumiwa. Laana yako ya mazuio imehukumiwa. Endelea, endelea, endelea. Na kazi za miungu zinahukumiwa. Mateso yanayotokana na miungu, mkabidhi Bwana, mwambie yahukumiwe yote, ninayoyajua, nisiyoyajua, niliyoyaishi, sijayaishi. Anahukumu na kufanya vita. Anahukumu na kufanya vita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Historia mpya inaandikwa. Mbingu za ukoo zimefunguka. Bwana anatangaza haki yake. Yeye ni hakimu mkuu, anahukumu na kufanya vita. Mbingu za lile eneo zimefunguka. Yesu ameshuka hapo. Yesu anaiponya nchi, anawarejeshea tena furaha ya familia, furaha ya kabila, umoja wa familia, maisha mapya. Historia ya familia mpya inaandikwa, majira mapya yanatimia. Wataishi na kuona majira mapya aliyoyakusudia Baba katika maisha yenu. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo, sema asante Yesu kwa uaminifu wako. Napokea majibu ya maombi ya hatua ya kwanza kwa imani na kwa jina la Yesu. Amen. Hatua ya pili, mahali unapoishi, ardhi ya mahali unapoishi na maeneo yote yaliyobeba uchumi wako. Vyanzo vyote vya uchumi viko wapi? Una duka, una shamba, umeajiriwa, umejiajiri. Mungu anaenda kupita hapo. Amen. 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 Mmoja ametutumia picha akasema baada ya maombi mwalimu ana asubuhi ameamka kwenda kwenye ng'ombe akakuta paka mjamzito amekufa miguu juu. Mimi nimemuona kafungwa na ushanga, lipaka lina maushanga. Miungu ina maroho mbalimbali yanaweza kuwa kwenye vitu, haijalishi wamejibanza wapi. Mungu atakagua ndani ya nyumba yako na nje ya nyumba yako, ndani ya ofisi yako na nje ya ofisi yako, ndani ya kampuni na nje ya kampuni. Walio kinyume na wewe kwenye malango ya uchumi, saa yao imefika. Ni mpaka shuleni kwa watoto wetu. Huo ni uchumi wao wa baadaye. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu. E Baba, shuka kwenye ardhi ya nyumba yangu, mahali ninapoishi, nimepanga au nimejenga, shuka hapo hapo, simama juu ya miungu yote migeni, mipya, ya waganga, ya wachawi, washirikina, wasionipenda, walio maadui, wanaonitaabisha, wapo kwenye ardhi ya hiyo nyumba. Mimi sijajua, kuna wakati ninajua hatulali kwa amani, wametukwamisha, wametuzuia kuinuka kwenda viwango vingine. Shuka kwenye ardhi ya hiyo nyumba, shuka kwenye malango yaliyobeba uchumi wangu yote. Shuka e Baba, simama juu ya miungu yote ya watu. Omba, omba hapa, weka mkazo mkubwa. Ukiamka umenyolewa, maana yake waliweza kukaa hapo. Watu wanauza waoni hela. Tuna wasomi wengi hawana kazi. CV yako haionekani popote kwa sababu ya miungu ya watu, miungu ya wachawi, miungu ya kiganga, miungu ya washirikina. Anza kuona Mungu ameshuka juu ya miungu yao kwenye lile eneo la biashara, shamba unalolima, banda la kuku, banda la ng'ombe, zizi la mbuzi. Omba wewe, omba wewe. Shuleni kwa watoto, kwenye masomo yao na wanapolala, waingiapo na watokapo. Rika shakarapa yeseketaya ramantarabako. Yeye amesimama juu ya hao wachawi na miungu yao na madhabahu zao na uganga wao na uchawi wao na ushirikina wao na ulozi wao, amesimama juu yao. Mwambie fanya hukumu, pigana vita, ongeza bidii. Nani atakuombea kila siku? Fanya hukumu, pigana vita. Miungu inahukumiwa, yeye anahukumu na kupigana vita. Apite bafuni, apite chumbani, apite sebuleni, apite kwenye miti, apite kwenye majani, apite kwenye hilo duka, apite ofisini kwako, kwenye kiti chako, cheo chako, shuleni kwa watoto. Rishantarabako, rishantarabako, rishantarabayanta. Anahukumu uganga wao, uchawi wao, ushirikina wao, majini yao, mapepo yao, madhabahu zao, uganga wao, uchawi wao. Anahukumu na kufanya vita. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Inua hasira ya Bwana juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya washirikina. Hasira ya Bwana inuke kinyume chao. Wivu wa Bwana uinuke kinyume chao. Kisasi cha Bwana kiinuke kinyume chao. Ghadhabu ya Bwana inuke kinyume chao. Wainuao vita kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kampuni yako, umejiajiri, umeajiriwa. Riposa labanda ramanda rabashaya rimanda rabashaya. Oh, hawatamiliki tena.
Hawatakaa ndani ya malango yako tena, hawatawatesa wewe na uzao wako. Inahukumiwa hiyo vita, madhabahu yao inahukumiwa, agano lao linahukumiwa, uganga wao unahukumiwa, uchawi wao unahukumiwa, majini yote yaliyovaa sura ya paka, mashetani wote waliovaa sura ya nyoka, nyoka kwenye ndoto, nyoka waziwazi, mapepo, majini, roho za miungu zenye sura ya mende, sura ya buibui, wako hapo wanatekeleza walichotumwa na waganga na wanga wakuchukiao, ili wakuzuie na kukukwamisha wewe kuinuka kwenda majira mapya. Yesu ameshuka kwenye ardhi ya nyumba yako, anahukumu miungu, anafanya vita, hasira yake imewaka, ghadhabu yake imeinuka kinyume chao, anawashughulikia, anawashughulikia. Fukuza, toka. Biblia inasema iondoeni miungu migeni, iambie toka kwenye hii familia, toka nyumbani kwangu, toka jikoni, toka chooni, toka bafuni, toka nje ya nyumba, toka ndani ya dari, toka juu ya dari, toka ofisini, toka kazini, toka shuleni kwa watoto wangu, toka kwenye masomo yao. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa, ondoa, na hiyo vita iondoke. Naambie saa imefika, hamtakaa hapa. Utawala wenu umeondolewa, umiliki wenu umeondolewa, mateso mlionipangia yamehukumiwa, hayatarudi tena hapa. Sitalia tena, sitaonewa tena, sitaibiwa tena, sitafilisika tena. Kwa damu ya mwana-kondoo vita yake inaisha. O rimashanta riposa labayanda rimashanta rabosaya ripopoyanda kanda rabasaya ikoroposa rimanda rabasaya. Madhabahu ya Bwana, pambana. Sema nainua madhabahu ya damu ya Yesu. Pigana na wachawi, waganga, washirikina ndani ya nyumba yangu. Mimi siwaoni, wewe Yesu unawaona. Madhabahu yako ipigane nao, iwashambulie, iwadondoshe, iwaangushe, iwaue kabisa wote mpaka ofisini kwangu. Endelea, endelea, endelea. Madhabahu ya damu ya Yesu, pigana vita. Nenda namna hiyo, nenda namna hiyo, pigana vita na wanga wote, walogaji wote, wachawi wote, washirikina wote. Pigana na miungu yao, na wao wenyewe wapigwe juu yao na ndani yao, wapigwe kwa damu ya Yesu. Toka! Vita yao inaharibiwa, vita yao inaanguka, na yeye anaanguka. Miungu yao inaanguka na wachawi wanaanguka, miungu yao inaanguka na waganga wanaanguka. Anguko kubwa, anguko kuu sana. Waliokuonea kazini kwako, wakuinulia vita kazini kwako, hao wa Misri unaowaona hautawaona tena. Omba, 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 omba. Itangazie hiyo vita ndio mwisho. Iambie vita hii ni mwisho wake. Baba akisha hukumu haipo tena. Huu ndio mwisho wa hii vita. Vita yote inayosukumwa na wachawi na waganga na washirikina ndani ya maisha yako, ndani ya ardhi ya nyumba yako, ndani ya mume wako, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako, ndani ya ndugu zako, hiyo vita mwisho wake umefika. Iambie vita, sikia, mwisho wako umefika leo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamka malengo kutimia, tamka maono kutimia, tamka ndoto kutimia, tangaza majira mapya, tangaza historia mpya. Omba wewe, omba wewe. Tangaza historia mpya, tangaza majira mapya, tangaza, tangaza, Tangaza majira mapya, tangaza kiwango kipya, tangaza maono kutimia, tangaza malengo kutimia, tangaza ndoto kutimia, tangaza malengo kutimia. Haya ni majira mapya. Mwaka huu yaliyoshindikana kutokea miaka iliyopita, mwaka huu yanatokea, mwaka huu yanazaliwa kwa heshima ya utukufu wa jina la Bwana. Mbingu za nyumba yangu zimefunguka, mbingu za kazini kwangu zimefunguka. Yeye ameshuka, amehukumu na kunitangazia majira mapya kwenye maisha yangu na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu haitakuzuia tena. Sema kwa damu ya Yesu, miungu migeni, miungu mipya, miungu ya watu wasionipenda, wanaonichukia, wananiwazia mabaya mchana na usiku, na wale walioenda kwa mganga na jina langu wakaniloga, wakainua ibada za miungu ili niendelee kukwama. Sitakwama. Ibada imehukumiwa, maneno yao yamehukumiwa, sadaka imehukumiwa, agano limehukumiwa, majini yamehukumiwa, mapepo yamehukumiwa, kazi yake imehukumiwa. Kuanzia leo hamtanizuia mimi na maono yangu, malengo yangu, ndoto yangu, mipango yangu kuinuka kwenda majira mapya, msimu mpya, ngazi mpya ambayo Yesu amenipangia kwa mwaka huu na siku zote za maisha yangu. Napokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Sikilize sasa, naenda hatua ya tatu. Sasa wote tunahamia kuombea makanisa tunayosali. Anza kuona wanaotesa huo usharika, saa hii Mungu anashuka kwao. Hivi mnanielewa? Hatuwezi kuwa na maono Januari Disemba hayazaliwi. Wachawi ni vurugu nene, washirikina ni vurugu nene, na wengine tunasali nao humo humo. Sasa haijalishi, haijalishi, Mungu ataingia ndani na atafuatilia kule waliko. Haleluya. Sema, e Mungu uliye hai, na kuinulia kanisa langu lile ninalosali, mahali pale pana jina langu na wewe upo, pana sadaka zangu na mambo mengi ya familia yangu yanafanyika kupitia kwenye lile kanisa, kwenye ule usharika, kwenye lile dhehebu. E Baba, ingilia kati jioni ya leo kwa damu yako na uweza wako. Shuka ndani ya kanisa, shuka mahali watesi, waganga, wachawi, washirikina wanalitesa kanisa, wamezuia mambo mengi kutokea kwa wakati wake. Saa imefika, simama juu ya ibada zao na miungu yao na sadaka zao na maagano yao na uganga wao na uchawi wao na majina yao. Simama juu yao jioni ya leo, sasa hivi. Endelea, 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 endelea. Wewe ni Mungu mkuu na ni mfalme mkuu juu ya miungu yote ya watu, ya waganga, washirikina, wasoma nyota, wataabishaji, walio watesi wa huo usharika, wamekwamisha kazi yako, wamezuia. E Baba, hiyo huduma haichanui, hiyo huduma haichipui kwa wakati. Vikundi kila leo vinasambaratishwa, vikundi kila leo vinakufa, huduma haziendi zinavyotakiwa. Saa ya wachawi imefika, hukumu inasimama juu yao, hukumu iko juu yao, iko juu yao. Mzee wa siku amekalia kiti cha hukumu, ameketi juu yao, ameketi juu yao, amesimama juu yao, mahali wanapoishi, kwenye nyumba za uganga, kwenye mahekalu yao, kwenye vikao vyao, kwenye ibada zao, maagano yao na matambiko yao. Omba, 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 omba. Simamishe Yesu, mzee wa siku, amekalia kiti cha hukumu. Yeye ni hakimu mkuu juu ya hiyo vita, ya huo usharika, ya hilo kanisa, hilo dhehebu. Omba, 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 omba. Hapa tuko madhehebu mengi mchanganyiko.
Huu ndio umoja wa Kristo. Omba, usiangalie hali ya kanisa, usiangalie hali ya dhehebu. Wewe angalia Mungu anafanya nini mahali wanapoishi. Aingie pale na uweza wake. Mwambie Baba, ihukumiwe miungu yao. Omba, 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 ombea kanisa. Ihukumiwe miungu yao na ibada zao na vyeo vyao na ufalme wao, kazi zao, utawala wao, umiliki wao, aina mbalimbali ya vita walioiachilia kwenye hiyo kanisa, kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Risho korobosha, hukumu inasimama. Mtoa hukumu amekalia kiti cha hukumu. Miungu yao imehukumiwa, uweza wake unaondoka, nguvu yake inahukumiwa kwa damu ya Yesu. Achia hilo kanisa kwa damu ya Yesu. Achia huo usharika kwa damu ya Yesu. Angusha vita, angusha vita, angusha vita. Iangusha hiyo vita. Angusha vita. Angusha vita iliyoinuliwa na waganga na wachawi na miungu yao kwenye hilo dhehebu, kwenye hilo kanisa. Iambie, ewe vita sikia, e madhabahu sikia, enyi miungu sikia, mnaanguka leo
Kwa jina la Yesu. Iangushwe hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita. Vita ya kanisani kwako unakoabudu katika ulimwengu wa roho. Vita nyingi zimeachiliwa kwenye vikundi, mtu kwa mtu, mchungaji kwa mchungaji, viongozi kwa viongozi. Yaambie leo vita ya kimiungu ambayo inaendeshwa na hao wachawi walio ndani ya kanisa, wanaloga kanisa tu, wanaleta vurugu, wanaleta ugomvi, wanaleta faraka. Iangushwe hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita kwenye kanisa lako kwa damu ya mwana kondoo. Vita inaangushwa leo, na kila kilichoandaliwa, kilichokusudiwa katika ulimwengu wa roho ndani ya hiyo vita inaangushwa leo, inaangushwa leo. Inapoangushwa vita, na wao wanaanguka, kazi zao zinaanguka, uchawi wao unaanguka kwa damu ya mwana kondoo. Kaza na kuiangusha, angusha tena, angusha tena, angusha tena. Inaangushwa vita na uchawi wake na uganga wake na ushirikina wake na utaabishaji. Wanalitaabisha tu kanisa la Bwana lisiinuke, lisisonge mbele, sadaka zitolewi, ni wao katika ulimwengu wa roho. Hiyo vita ianguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, tusaidie kuziangusha hizo vita kwenye mahekalu katika ulimwengu wa roho, kwenye makanisa tunakoabudu, vita zilizoinuliwa na ulimwengu wa roho giza zikisimamiwa na hiyo miungu ya wachawi, waganga, wataabishaji. Ee Bwana, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita, angusha hiyo vita kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Biblia inasema tutawapiga na kuwaponda kwa fimbo ya chuma. Amen. Mtu anapochapa huwa anachapa kwa mkono gani? Ni wa kulia, eh? Si ndio? Kwa imani tutawakamata. Tuko sawa? Alafu mkono huu tunakamata fimbo ya chuma kwa damu ya Yesu. Tunamtandika kuanzia kichwani mpaka kwenye mguu. Haleluya. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu na wakamata kwa mkono wangu wa kushoto, mkono wa kulia nainua fimbo ya chuma ya damu ya Yesu. Biblia inasema tutawapiga na kuwaponda ponda na kuwavunja vunja kama chombo cha mfinyanzi. Saa yako imefika na kukamata wewe na kutandika na kuponda kabisa. Piga, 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 piga wewe, piga wewe, piga. Piga wachawi, piga waganga, piga mapepo, piga wanga wote, piga watesi, piga washirikina, piga watabishaji wa hilo kanisa, piga, ponda fimbo ya chuma ya damu ya Yesu, piga,
Piga, piga, piga, piga, piga, piga, piga, piga, piga, piga, piga kabisa, ndio tandika kabisa, ponda kichwa chake, Ponda, ponda kabisa.
tandika, asiinuke leo.
Piga, wewe ni rungu la Bwana. Piga, piga tena. Piga hicho kichwa, piga macho yake, piga kifua, piga macho, piga tumbo, piga mikono, piga mgongo, piga, piga tena, piga hizo nyonga, piga, piga hizo mbavu, piga, piga hicho kiuno, piga, piga na miguu yake anayosimamia. Ponda, ponda tena, ponda tena, ponda tena, ndio kwa damu ya mwana-kondoo anapondwa kwa fimbo ya chuma, kwa fimbo ya chuma, kwa fimbo ya chuma. Ni Bwana mwenyewe anapiga, anapiga, anapiga hao wataabishaji kwenye makanisa. Leo yatosha, leo yatosha, leo yatosha. Ponda, piga, kasirika, piga, piga. Unapopiga anapigika, unapoponda anapondeka kwa damu ya mwana-kondoo pale pale alipo.
Kule kule. Omba, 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 omba.
Piga kwa jina la Yesu.
Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Wewe omba, omba. Tayari umemkamata, tayari unampiga, tayari unamponda, tayari unamshughulikia. Mwambie hautainuka tena. Leo ni mwisho wako kutesa hili kanisa. Leo ni mwisho wako kuzuia. Miungu yako imehukumiwa na wewe umehukumiwa. Hautainuka, hautatembea, hautaona, hautawanga kuanzia leo. Na kuwashia moto pale pale ulipo, mahali unapolala, mahali unapoishi, kwenye madhabahu yako, na kuwashia moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto.
Washa, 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 washa huo moto, ndio pale alipo. Washa moto, washa moto popote alipo. Moto wa Bwana umwakie leo. Washa huo moto na hasira yake na ghadhabu ya Bwana itembee na huo moto, itembee na huo moto, itembee na huo moto popote alipo, kwenye nyumba yake, kwenye makao yake, anapofanya kazi, anakotembea, kwenye lile gari, kuko chooni, kwenye vitanda. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Ni moto wa Bwana kwa jina la Yesu.
Hautazimika, hautazimika mchana wala usiku.
Usiku.
Nami natangaza kwa mamlaka ya damu ya Yesu uamsho mkubwa kwa hilo kanisa. Maombi yasiyokoma Januari Disemba. Roho ya maombi na neema kwenye hilo kanisa. Maono kutimia, kazi ya Mungu kufanyika, watu kuokoka, watu kufunguliwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kabla sijafunga, shike mkono jirani yako. Jambo ninalotaka uombee, ombea umoja wa kanisa. Hatupaswi kubaguana, tunapaswa kuwa na umoja wa kanisa. Tunapokuwa na umoja tunamaliza vita kwa haraka. Amen. Utamwombea umoja, lakini pia utamwombea asimwache Yesu. Jambo la pili utamwombea mwaka huu asife mpaka amekamilisha ambacho Mungu alikikusudia kwenye maisha yake. Haleluya. Inua mkono wake juu namna hii. Sema, Baba yangu, namleta mtu huyu, ninaombea umoja wa kanisa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamwombea mtu huyu asirudi nyuma, asonge mbele, asimwache Yesu. Ninamwombea asife mwaka huu kwa jina la Yesu. Ikifika Disemba nitamuona akiwa hai. Omba, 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 omba. Omba, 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 asirudi nyuma, asimwache Yesu. Katikati ya vita astahimili, asonge mbele. Mwombee kiu ya kuomba, mwombee nguvu ya kusoma neno, mwombee, mtamkie ushindi wa vita, mtamkie kuinuka, mtangazie majira mapya, mtangazie kiwango kipya, mtangazie historia mpya. Kataa roho ya mauti, asife. Endelea, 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 endelea. Ndio, kuna kitu kinatokea. Asirudi nyuma, asimwache Yesu, asonge mbele. Kiwango kipya cha imani yake, kusoma neno, kuomba, kumwabudu Bwana, ushindi wa vita kwenye maisha yake. Giza la mauti sio fungu lake kwa damu ya Yesu. Namweka wakfu kwenye madhabahu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Adumu katika imani ya Kristo kwa Kwa damu ya Yesu Kristo, ainuliwe kwa viwango vya mbingu, abarikiwe atokapo, aingiapo. Mwaka huu afanikiwe, malengo yake yafanikiwe, ndoto yake ifanikiwe kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vita yoyote ambayo hatujaitaja ianguke mbele ya maisha yake, ianguke mbele ya maisha yake, ianguke mbele ya maisha yake, isimzuie kwenda mbele, isimzuie kusonga mbele, kwa damu ya Yesu Kristo. Muombe utukufu wa Bwana umfunike. Omba wewe, omba wewe. Muombe utukufu wa Bwana umfunike, familia yake, maisha yake, uchumi wake, baraka yake, ushindi wa vita. Utukufu wa Bwana umfunike mahali anapoishi, kazini kwake, uzao wake na watoto wake. Mtamkie amani, mtamkie uzima, mtamkie furaha, mtamkie, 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 mtamkie maendeleo, mtamkie furaha, mtamkie uzima wa afya kwenye maisha yake. Magonjwa sio fungu lake, kilio sio fungu lake, maumivu sio fungu lake, kwa damu ya Yesu. Muombe nguvu za Bwana, mtamkie nguvu za Bwana, muombe nguvu za Bwana ziongezeke kwenye maisha yake. Mtamkie, mtamkie, mtamkie. Muombe kiwango kipya cha kuomba. Nguvu za Mungu zimshukie kwa wingi za kutosha kabisa kwenye maisha yake. Aishi maisha ya utakatifu. Uwepo wa Bwana umfunike, uso wa Bwana uende naye siku zote za maisha yake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako niachilie baraka. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema, na mji wowote mtakaoingia wakawakaribisheni, muda mnaoondoka tangazeni amani yangu kwao. Wametupokea vizuri, tumelala vizuri, wametulisha vizuri. Nami kwa neema ulionipa natangaza amani kwenye familia zao, amani kwenye ndoa zao, amani kwa watoto wao, amani kwenye uchumi wao, amani kwenye kazi zao, amani kwenye maono yao, amani kwenye malengo yao, amani kwenye ndoto zao. Wafanikiwe mchana na usiku. Amani kwenye makanisa, amani kwenye serikali yetu ya eneo hili. Amani ya Bwana ikae na maisha yetu, ikae na maisha yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Piga, piga, piga makofi. Subiri kidogo, usiondoke. Akiwa anakuja mchungaji, usiondoke, usiondoke, ili atutamkie neno, si ndio? Haleluya, haleluya. Shike mkono jirani yako, mwambie pokea ushindi. Mpe high five. Mpe high five tena. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Oh,
Shangilia, msifu Bwana wa mabwana.
cheza kidogo. Haleluya. Imba, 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 imba.
Shangilia, shangilia, piga kelele,